Aisha mwanangu.
Naam mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Leo na mazungumzo nyeti na wewe.
Mazungumzo? Sawa. Tuongelee hapa au twende tukaingie ndani kidogo tuongee?
Hapana, haiwezekani tukaongelea ndani, tuongelea hapa hapa. Sasa nakwambiaje? Hapo ulipofikia saizi mwanangu, unatakiwa kuolewa.
Kuolewa tena mama?
Ndiyo. Unashangaa nini? Kwa nini nikiongea na wewe kuhusu swala la kuolewa hunielewi? Hunielewi?
Mama, naelewa, ila tambua kwamba muda wangu bado haujafika. Ukifika muda wangu mimi nitaolewa mama yangu.
Unasema ikifika muda utaolewa. Hivi fikiria, wasichana wenzio uliokulia nao, umecheza nao, umesoma nao, wameolewa hapo kwenye ndoa zao na saizi wana watoto wawili wawili. Wewe bado unasubiria muda. Muda gani huo? Unataka mimi mama yako nife bila kuona mjukuu?
Lakini mama, mimi sijakataa. Ila tambua kila kitu kina muda, mipango na mikakati yake. Mimi na imani ikifika muda, mipango ikakaa sawa, nitaolewa tu mama, na hao wajukuu utawapata wengi.
Aisha, niongee na wewe mara ngapi? Nizungumze na wewe mara ngapi? Wewe umekuwa mtoto mdogo, nikubembeleze? Umekuwa nani? Kuolewa ni lazima kwa sababu hapo ulipo umeshakuwa binti. Wakwenda kuanzisha familia yako na baadaye ukaitwa mama.
Sawa mama, ndiyo kuolewa ni lazima na ni lazima nitaolewa. Ila ikifika muda wangu na riziki yangu ikitimia nitaolewa lazima mamangu.
Yaani unajipangia wewe, ukifika utaolewa. Sasa sikia, mimi ndo mama yako, nilikuzaa na wa kwanza kuliona jua. Utaki usitaki utaolewa. Na sitaki kusikia kitu chochote hapo nakiongeza.
Mama, mama. Hivi sawa. Kwa unavyoniona hivi, nahisi kabisa nafaa kuolewa kwa muda huu.
Ndiyo, bila shaka unafaa kabisa. Yaani kwa jinsi ninavyokuona umeshakuwa kabisa wa kujenga familia yako na mji wako.
Mimi nahisi kabisa muda bado. Alafu isitoshe mama ndo anatamani niolewe na kila mtu anayekuja pale nyumbani. Na unafahamu jinsi ninavyompenda Kenzo.
Ni sawa, unampenda Kenzo, najua hilo. Lakini sasa hebu mfikirie mama. Unajua wakati mwingine unatakiwa ujali pia hisia za mama. Kumbuka kuwa yule ni mama yako. Angalia usije kupata laana ya mama.
Kwa hilo sasa hivi hata siwezi kuliangalia. Yaani najua nitamshawishi vipi mama mpaka atakubali niolewe na Kenzo. Na sio kila mtu anayekuja tu mbele yake.
Kama utaweza kumshawishi mama, lakini kama unaona Kenzo haeleweki, ni mara mia ukubali maneno ya mama kabla mama hajakutia laana. Laana ya mama ni mbaya sana ndugu yangu.
Nishaamua nitaolewa na Kenzo na sio mwingine yoyote.
Sawa, ndio shaamua. Mimi nitasema nini sasa? Ila zingatia nilokuambia. Maana bahati haiji mara mbili. Ni mara hii. Shauri yako.
Oya, mpira wa jana mwanangu ulikuwa sio poa.
Yaani ile ilikuwa chuma chupu chupu ile.
Wale kwa wanafungwa wale.
Mapema sana walikuwa wanakula chuma wanatulia, wamepoa watu shangwe.
Wale kwa wanafungika wale.
Chapu, yaani ile chuma ilikuwa tayari. Oh.
Alafu Kenzo, hivi vipi swala kuhusu wewe na shemeji kuhusiana na ndoa? Hivi unajua shemeji kama anakupenda?
Sawa najua. Ila kuoa sio kukurupuka tu mwanangu. Kurupukurupu na kurupukia kuoa hiyo noma. Maisha yetu yenyewe unaona kipato cha buku. Unapata buku mwanangu, haya umechukua mtoto wa watu umetia ndani unamwachia nani?
Hivi unajua shemeji kama anakupenda? Alafu shemeji ni mtu mmoja ambaye mtulivu. Yaani katika wanawake naweza nikasema shemeji pale umepata. Kenzo, Fanya umuoe basi shemeji.
Afu ukiangalia mwanangu Kenzo, shemeji kwanza kapoa. Shemeji anakuja maskani. Shemeji ni mwanamke fani ambao amenyooka mwanangu. Yaani sasa sijajua mwanangu, sasa wewe swala la kuoa kwako kwa nini linakuwa zito sana? Kwa sababu yule mtoto yani kanyooka kiufupi yani.
Oa, tusikurupuke wanangu. Kipato chetu chenyewe cha buku. Haya, papa umemchukua mtoto wa mtu umemweka ndani. Unampa nini? Asubuhi unakurupuka unataka kwenda zako jobu mishemishe, ndio unajikuta una buku mbili ndani, atakuelewa. Haya, hapo bado kuna kuumwa, kuna mavazi hapo. Mtoto wa kike anahitaji vitu vingi. Lazima kidogo utulie tulie tujitafute. Maisha yenyewe magumu ndugu yangu. Mablaza. Ah, bado kwanza. Mi bado nipo wazee.
Ila ndiyo sawa, maisha ni magumu. Lakini sio kisingizio kwa ugumu eti ndio ushindwe kumuoa shemeji, eh? Alafu isitoshe shemeji pale umepata mwanamke ambaye naweza nikasema katika wanawake wale wanawake. Hivi angalia mimi maisha ninayopitia pale nyumbani kwangu.
Hapo ndo nilikuwa napatamani sasa. Hayo mimi ndo ambayo siyataki. Yaani hayo mwanangu mimi unayopitia wewe visanga unavyoenda wewe mimi ndo siyataki sasa. Naweza nikawahi kuoa pale akanitokea kama yako. Bro, wewe uliwahi kuoa. Sure, wewe uliwahi kuoa. Ila ungesikilizia ujipange kwanza. Wewe uliwahi. Na ndio maana leo yanatokea haya. Uliangalia mapenzi yako unampenda sana. Sasa tusiweke hivyo vitu kumpenda sana. Tutakuja kuumia. Wanawake tunawajua.
Ila Kenzo, kuhusu mimi hili ni swala kwangu mimi na mimi. Ila wewe ni wewe. Hapo kuna utofauti wewe uone? Laiti mimi ningekuwa nimempata shemeji yangu, ana mke wako wewe. Ah, ndugu yangu mimi singekuwa nakonda, ningekuwa nanenepa. Ila wewe na mimi ni tofauti. Mke wako wewe na mimi tofauti.
Mwanangu wewe umeniona mimi. Yaani leo kama umenikalia kooni hivi. Umenishikia bango mwanangu. Chuma yuku hii. Alafu ajabu, Mungu mimi ndo anaonekana kimbele mbele. Ila chuma ya mchizi huku hauioni kabisa yani. Mwaneto huku anapendwa mpaka naogopa yani.
Ila mwanangu Kenzo, yani sometimes mwanangu unakuwaga unaongeaga pointi sana yani. Kwa sababu gani nakwambia hivyo mwanangu? Unajua mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Mwanamke akiwa nje ni mwanamke mfani amenyoka sana mwanangu. Ila ukishamweka tu ndani, ilo timbwili timbwili lake sasa, yani ni hatari wanangu, yani ni hatari. Yani mwanamke anaweza akafika ndani na akabadilika, yani akawa sio yule ambaye alikuwa nje yani. Sometimes mwanangu inabidi tuwe hivyo, yani tuelewe kwamba da wanawake pasua vichwa.
Sawa, nyinyi wote mnavyoona sawa. Lakini pamoja nayo tuangalie maisha yetu sisi hapa. Oya bro, sisi tuna maisha magumu. Sisi yani tuna kipato hafifu sana. Yaani inabidi tupambane sana kwenye haya maisha. Unaona? Hatuwezi tukachukua tu mwanamke umweke ndani pa afu cha kumpa una.
Ndio maana mimi mwanangu, mambo ya kuoa mimi ndio maana nachapa tu, mimi ndio maana wananiita lover boy.
Mzee wa kula. Ah, oya noma sana mwanetu.
Oya, sema nini? Ila nawe ubadilike. Naye uoe.
Ah.
We oa, Kenzo oa. Acheni hayo mambo yenu hayo.
Au uongo.
Haya bwana, ushauri.
Sasa bwana ushauri.
Na mimi swala la mimi kusema kuoa sasa hivi mwanangu uongo. Mimi lover boy.
Unamjua? Zanyash.
Sasa hivi na nyie muoe, mwacheni masuala yenu.
Wewe anakutua tu.
Mimi nachapa. Masuala ya kuoa si nini huko wanangu mtajua wenyewe.
Ah, noma sana. Hayo minya si bado kwanza. Ehe. Mwanetu vipi?
Kenzo, unajua huu ni muda sahihi kabisa wa kufanya maamuzi sahihi katika maisha yetu. Mimi nafikiri ni muda sahihi wa mimi na wewe kufunga ndoa.
Ya, naelewa hilo Aisha, na alipo akilini mwangu hata mimi pia. Kwa hiyo usijali, mambo yakishakuwa sawa, mbona kila kitu kitakaa fresh.
Naelewa changamoto unazopitia, lakini naomba basi jitahidi ili swala livuke. Nakabiliana na changamoto nyingi sana nyumbani.
Aisha, mimi najua na isitoshe nakupenda sana, kwa hiyo nitajitahidi juu chini. Natamani kuishi na wewe pia, ila kwa huu mwezi uniache kidogo, ila kodi inanisumbua sana. Yaani ndani kwangu nina hela nusu tu mpaka niipate nusu yake, nilipe kwanza pale kodi, alafu baada hapo nitafute hela kwa ajili ya kulipia mahari.
Kuhusu hilo swala la kodi usijali, nitaangalia, nikipata nitakuletea, sawa?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Najua sihitaji kukupoteza, na ndio maana nafanya haya yote.
Basi asante, naomba ukiipata kodi niletee, nitairudisha.
Pia nakupenda na sihitaji kukupoteza kwa namna yoyote ile.
Nalijua hilo Aisha, na ndio maana mimi natamani nikulinde siku zote, usiende mbali na mimi.
Na kweli hayo.
Nakupenda.
Alafu nimekumbuka Kenzo na mke wake.
Mbona itu Kenzo? Kwanza mwanangu, yani kwanza ningepata ile penzi nakwambia mwanangu, kwanza ingekuwa mimi ndo nina ile penzi kwanza. Ningekuwa nyama sana. Yani kwa sababu mimi mke wangu, yani mpenzi wangu, yani kila nikirudi ni mikelele, nikifanya hivi yani mikelele, yani mimi na penzi napitia ni la heka heka. Ila mwanetu yule pale anakula bata kinoma mwanangu. Wewe unaonaje penzi lao kwanza mwanangu?
Bora ya wewe, ila mimi mke wangu mimi yani mpaka najuta kwa nini nilimuoa. Yaani haishiwi masuala ya harusi, masuala ya sherehe. Yaani yule mwanamke kila siku anataka apendeze. Ila rafiki yangu Kenzo, pale kapata mke, mashallah, yani pale kapata mke. Laiti yule mwanamke ningempata mimi. Mimi ningenenepa.
Sema mwanangu ali, sema sometimes wanawake unajua haelewekaji. Unaona pale yani yule mwanamke anaweza akaolewa, lakini ikatokea changamoto tena heka heka, yani yule mwanamke yani anaweza akawa haeleweki. Timbwili timbwili. Yaani sometimes wanawake haeleweki mwanangu. Yaani mimi ndio hivyo tutafanyaje sasa? Yaani hata sielewi.
Na unajua Kenzo pale ile kaipata bahati ujue. Ujue wanawake ni kama unabahatisha vile. Yaani kama unacheza mchezo wa bahati nasibu, ukipata yes, ukikosa yes. Sasa mimi nashangaa Kenzo pale kwa nini asimuoe? Yaani hicho tu mimi ndo nashangaa kwa nini asimuoe mwanamke kama yule. Mwanamke katulia. Yaani katika wanawake nikasema, yule ni mwanamke.
Unaweza kusema hivyo mwanangu, wanawake sometimes haeleweki. Ila nini mwanangu ali? Nilikuwa naenda zangu hivi maskani pale, kuna mishe zangu nafuata. Kwa hiyo nakucheki mwanangu.
Kwa mambo yako yale.
Si unajua tena mwanangu. Baridi. Hapo.
Aisha mwanangu,
Naam mama.
mbona leo umepoa sana? Umekuwa mtu wa mawazo, sijakuzoea kuona hivyo. Una shida gani?
Ni kweli mama, siko sawa kabisa. Kuna kitu kinavuruga sana akili yangu.
Ni kitu gani hicho kinachokusumbua wakati mimi ni mzazi wako niko hapa? Unapaswa kuniambia, huenda kuna ushauri nikakusaidia.
Mama, unamkumbuka rafiki yangu Sara?
Ndiyo.
Yule nilionana naye juzi, na anavyoonekana Jinsi alivyoniambia inaonekana yupo kwenye matatizo mazito sana. Anadaiwa kodi na mwenye nyumba wake. Lakini pale alipo ana hela nusu tu na kaniomba nimpe shilingi 30,000 ili aongezee kodi yake. Kwa mama, kama utakuwa nayo, naomba tumwazime.
Mimi nilijua tu huu upole wako, ukimya wako, hapa nilijua tu kuna kitu kizito ambacho nataka kunipiga nacho. Sijakuzoea kuwa hivyo. Sasa sikia, hiyo 30 ambayo unaiomba kwenda kumpatia Sara, mimi nitakupatia.
Kweli mama?
Kweli.
Asante sana mama. Asante sana, Mungu akubariki mama yangu.
Sawa, ila kumbuka pesa yangu ni ya biashara. Kwa utakapompelekea Sara, hakikisha pesa yangu inarudi kwa wakati, maana hiyo ndo ninayozungushia biashara hapa nyumbani, na mimi ndio baba ndio mama. Kwa usipoirudisha hiyo pesa kwa wakati, ujue tunaomboka mwanangu.
Kwa hilo mama, yani hata usijali. Yaani yeye kaniahidi siku mbili tatu tu atanirudishia hela yangu. Kwa hiyo hela yako ni uhakika utaipata mama yangu.
Kweli?
Ni kweli mama, asante sana. Mungu akubariki mamangu, nashukuru. Yaani umeniokoa wewe.
Basi hamna shida. Nitakupatia hiyo pesa.
Wewe. Wewe shida nini?
Mama, basi ushaleta habari zako za ndoa. Naomba tu nyanya na hivyo vitu vingine nikapike mchana nikuaishie chakula.
Na wewe ukiambiwa masuala ya kuolewa ndo kabisa unaona watu kama vile wanacheza. Mwanamke ndoa.
3,000, 2,000, 1,000. Nanunua kitu gani? Ujue mwanaume acha masiara. Niongezee pesa.
Ah, nimemkuta hapa Aisha.
Aisha? Saa Aisha anakuja kumuulizia hapa.
We, sikia mwanamke. Kama umeamua hivyo, we amua. Kama utaamua kuondoka, wewe ondoka. Wewe ondoka.
Kwani wewe unapokuwa unatoka na wanawake zako, unahisi mimi sikuoni?
Wanawake zangu wako wapi?
Sawa umeniona boya, ukija vyovyote.